Wahenga wamesema siku za mwezi ni 40, lakini kwa ustadhi kujifanya kwa dokta hospitali mbalimbali ikiwemo ile ya rufaa Amana jijini Dar es Salaam si 40 tena, bali ni zaidi ya 240. Daktari feki huyu ambaye amekamatwa jijini Dar es Salaam imethibitisha kuwa siku za mwezi ni 40. Kama haitoshi, dokta huyu ambaye amesema kwa yeye ni ustadhi kutoka kule Mtoni Kijichi, Dar es Salaam, amekuwa tapeli kwa dhahiri kwa kutumia shida za wagonjwa mbalimbali ambao kwa sehemu ndogo ameweza kuwapiga mara kadhaa.
Nimfuatilie. Katika kumfuatilia nikakutana naye tena, nikamwambia tayari tusha organize hiyo hela tayari ishapatikana, sasa nataka twende tukalipie. Ah, basi ngoja tukachukue mzigo wangu ndani. Nikaingia ndani akachukua ile koti lake, nikamwomba naomba nilibebe. Akataka kunipa, nikalibeba kinguvu lile koti, tukatoka nje. Ananilazimisha tutoke nje ya geti, nikamwambia kama ni ofisi ziko ndani ya geti humu, hapa tuje tuzungumze humu ndani. Akataka kukimbia, nikabidi nimkamate kwa nguvu, nikampunja, nikarudi naye ndani odini. Baada ya kurudi naye ndani odini, nikakutana na matroni wa humo ndani, ndo akasema akawekwa chini ya ulinzi. Ikabidi sasa ajielezee, sasa aseme kwamba yeye sio daktari.
Naitwa Musa Uchwa.
Unaitwa wewe, ulisomea katika chuo gani udaktari wako?
Musa Uchwa. Hapana, sijasomea udaktari.
Umetoa wapi uthubutu wa kuamua kuwa daktari?
Hapana, sio daktari.
Ulianzaje hii tabia ya kutapeli watu katika maeneo ya hospitali?
Hapana, sijamtapeli mtu.
Uje kutapeli mtu?
Hapana, hapana.
Si mara ya kwanza kukuona, tulikuona kwenye vyombo vya habari wakati ukiwa pale Muhimbili na sasa tunakuona tena Amana. Na wananchi waliokuwa hapa wamesema kabisa ulitamani kuwatapeli katika mazingira ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana.
Hapana mheshimiwa. Wanazungumza tu kwa sababu, lakini sikuweza kuwatapeli kitu chochote.
Ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilikuwa nimetoka kumpeleka mtoto nyumbani.
Na ili koti umelitoa wapi la hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali ya taifa Muhimbili?
Naam.
Kama sio daktari, ili koti umelitoa wapi?
Na zile hela ulikuwa unaambiwa wakupe za nini, yani kwamba utawasaidia wewe kama nani?
Ili koti hili lilikuwa kwamba lipo kwenye kamba sehemu.
Kwenye kamba sehemu. Kwa ukalichukua.
Wapi?
Muhimbili.
Niambie. Kwa nini ulichukua?
Nililichukua tu
Ili ufanyie nini?
kwa sababu tu ya kuvaa.
Uvalie wapi? Inasemekana mwaka jana ulikamata Muhimbili. Kweli? Na picha watu wanazo na ushahidi upo na video zipo.